Hivi unaweza ukaniambia ni sababu gani zilizofanya ukamkataa binti niliyokutafutia mimi, ingali najua kabisa ile familia ndio familia sahihi?
Baba, kiukweli kabisa, sababu kubwa ambayo inanifanya mimi nikatae kuoa sio yule tu binti baba, mtu yoyote. Baba, mimi nahitaji nifanye kazi, nahitaji nijijenge kwanza mimi ndo niwe na familia nyingine. Nitaoa tu mwanamke baba, muda wangu bado kweli.
Unajua ni jinsi gani mwanangu ninavyokupenda, lakini ukashindwa kuniwazia mimi mama yako, ukafanya maamuzi yako. Haya mwanangu, ungekufa eh? Ningekuwa mgeni wa nani mimi saizi? Huyu Juli wako huyu aliyekuteka ufahamu wako na akakufanya wewe umwaze muda wote na asijue thamani yako, atalipia kwenye hili.
Wewe umefuata nini hapa?
Kwani kuna tatizo mimi nikija hapa?
Kwani wewe umetumwa au una makusudi yako binafsi kuja kuiharibu hii familia?
Nahitaji kuzungumza na wewe
Kuhusu nini?
kila kitu ambacho kinaendelea.
We kaka, ninakuchukia. Yaani ninakuchukia zaidi hata hilo neno lenyewe. Kwa nini unaharibu maisha yetu? Mbona sisi tulikuwa na furaha na amani na upendo. Tangu wewe uingie kwenye hii familia, kila siku migogoro haiishi humu ndani. Unataka nini? Umesababisha mdogo wangu kanusurika kufa kwa sababu yako. We ni nani?
Ndio maana nimekuja tuzungumze. Ungenisikiliza. Unajua mimi kweli nimekataa kuoa. Lakini
Lakini nini? Umekataa kuoa ndio, hilo sio tatizo letu. Lakini kwa nini unichague mimi? Lengo lako lilikuwa ni nini? Siwezi kukupa nafasi ya kukusikiliza kwa sababu hakuna cha maana utakachoniambia nikakuelewa. Hebu jitazame ulivyo, muonekano wako. Hivi hata mwenyewe ukijiangalia unajiona unafaa kuwa mume wa mtu kwa staili hii ulivyo? Au kuna lingine labda unalitaka kwa mdogo wangu? Sijui anapagawa na nini kwako. Mwanaume anayejitambua mwenye akili zake timamu anaweza akawa hivi kama ulivyo wewe? Maeleni, sijui ndio utozi, yani sijui hata nikuweke kwenye kundi gani.
mimi sifikiri kama hivi ambavyo unaviongea ni vya muhimu. Lakini ungenisikiliza.
Tatizo lolote likijitokeza tena kwenye familia yangu, na sababu ikiwa ni wewe tena kwa mara nyingine, nitakufanya ulipe.
Juli yuko wapi?
Juli katoka mara moja, ameenda gym kufanya mazoezi.
Okay. Nilikuwa nahitaji kuongea naye kabla sijaenda kazini. Lakini kama ameamua kuweka utaratibu wa kwenda gym, basi sio mbaya. Akirudi umpe taarifa. Nina mazungumzo naye.
Sawa, lakini ameahidi hatachelewa kurudi. Nitamwambia kwamba mjomba anakuhitaji.
Okay, sawa. Usiache kumwambia, naelekea kazini.
Sawa.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako.
Mgonjwa yupo ndani na hali yake sio nzuri sana. Nadhani ungeenda kumuona.
Oh. Kwa bahati mbaya mimi sijaja kwa ajili ya mgonjwa.
Hata kama hujaja kwa ajili ya mgonjwa, fanya tu binadamu.
Anapitia magumu mwenzio, ni kwa sababu anakupenda. Ni sababu yako wewe ndio maana akafanya vile. Yes, imagine mtu anajaribu hata kujiua, kutoa uhai wake kwa sababu yako. Halafu unakuja mpaka hapa nyumbani, hutaki hata kumuona kweli? Unajua maamuzi yako yamefanya Sweet asiwe sawa kabisa. Lakini kwani usijaribu hata kufanya hata kidogo basi, hata mwektie wala atajisikia vizuri.
Kwa nini ni act? Yaani kwa nini nifanye maigizo? Mimi nimekwambia sijaja kwa ajili yake leo. Kwa hiyo kama ameamua kufanya hivyo, kutaka kujiua, mimi nadhani hizo ni triki zake tu. Anataka kunionyesha kama yani mimi nijue yeye ananipenda sana. Lakini mimi hivyo havinisumbui. Yeye kama anaumwa Mungu atamsaidia apone.
Lakini moyo hubeba vitu vingi sana. Mimi namuona jinsi anavyoumia, ndio maana nakwambia hivi. Jaribu kufanya walau hata mara moja tu, uone upendo wako kwake.
Atanisamehe. Hatujamaliza kuongea. Natamani nipate muda wako nikwambie kila kitu. Najua unatamani kusikia ukweli. Najua unatamani kujua kwa nini nimeamua kukuchagua wewe. Nahitaji muda tuzungumze. Nitakwambia kila kitu.
Ah, bwana Juli una hatari. Unajua mpaka inafikia hatua mtoto wa kike anaamua kunywa vidonge, inamaanisha anataka kujizuru, na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa sisi Tanzania, tamaduni zetu jinsi zilivyo, unajua wewe hujakaa muda mrefu sana hapa, kwa hiyo huelewi tamaduni za hapa zinaendaje. Mtoto wa kike ikifikia hatua anasubutu kutaka kujiua, kutoa uhai wake kwa sababu yako wewe, ujue basi huyo anakupenda sana. Bana, yule mwanamke atakuwa anakupenda sana.
Kiukweli mimi sioni sababu yoyote ya yeye kufikia huko. Umeelewa? Kwa sababu mimi pia hakuna kitu chochote ambacho nimewahi kumfanyia kibaya zaidi ya kukataa tu kuwa naye. Kaka, hivi unafikiri kama kila mtu ambaye atakuwa anaachwa kwenye hii dunia au anakataliwa akiwa anataka kujizuru au kujiua, hii dunia ingekuwa na watu?
Okay, mimi nakuelewa, kuelewa sana tu. Kama ni kujiua, watu wengi wamekufa wengi, lakini wewe inatakiwa uwe na uangalizi sana, kwa sababu naiona hii issue baadaye itakuja kukunyima furaha.
Itakosesha raha hii Juli.
Beni, unajua kwa sasa hivi mimi siwazi kitu chochote. Kikubwa yupo hai, hajafa. Basi mimi naendelea na mambo yangu, wala simfikirii, kwa sababu mtu kama ametaka kujiua ni yeye, sio mimi. Na inibadilishi mimi eti kwamba kwa sababu yeye ametaka kujiua mimi ndo nimpende au mimi ndo nimuoe. Kaka, mimi sina wazo la kuoa, nikwambie ukweli. Sina wazo. Na hata kama ningekuwa na hilo wazo sio yeye.
Na unajua usipende kuchukulia vitu kawaida. Mimi nakwambia ukweli. Hili swala ni swala zito. Nakwambia kuna siku utakuja hapa, utakuja kuniambia na kaka, uliongea siku ile, lakini hili swala halijakaa vizuri kabisa kama unavyofikiria wewe. Hii ni hatari kaka.
Ah, ndugu yangu, mimi hilo swala naona tuliache, kwa sababu kichwa changu sasa hivi kina mambo mengi sana. Tutoke kaka, tupite sehemu kwanza tuveshe.
Vitu vyetu. Nafikiri halina mjadala kama tunaenda
Twende.
kama kawaida.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni nina wasiwasi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Nakuona tayari ushapendeza mwenyewe. Na unapokuja kupangilia kodi. Sijui ulisomea wapi.
Si unajua tena mimi lazima nipangilie nguo kwa sababu mimi ni mzuri. Kwa hiyo kuna nguo nikiweka kwenye mwili wangu najua hizi sitakaa. Alafu kidogo leo nimepata nguvu, kwa hiyo nimeamua nikae hapa nijipangilie. Si umeona nilivyopendeza eh?
Sasa unajipangilia hizo nywele, unataka kwenda wapi?
Nataka nipige picha.
Hatari kweli. Yaani ndio hata uwe mgonjwa, hausahau kupiga picha. Muda wote kujisnap, kujisnap.
Sasa wiki nzima sijapiga picha. Instagram utanisahau.
Siku ukiolewa wewe, utaboa naona. Utaboa kabisa.
Hapana, siwezi kuboa.
Yangu macho. Ila nikwambie tu, Julie alikuja, nilikuwa naongea naye. Ndio, alikuja. Nimezungumza naye na alikuwa anataka kukuona. Kafika hadi sebuleni na nilikuwa nazungumza naye. Nimezungumza naye muda mrefu tu, lakini wewe uko ndani umepumzika. Kamwambia aje kuone.
Kwa hiyo ameotoka au?
Usipaniki dada. Kashaondoka, ila usijali, atarudi siku nyingine.
Yaani unajua Prina, nilijua. Unajua mimi mbinu zangu haziwezi kwenda bure kabisa. Nilijua lazima akanyage mguu wake hapa. Kwa sababu najua mimi Julia ananipenda. Lakini sijui ni shetani, sijui aka kachawi, aka kabinti. Unajua ananipenda sana. Sasa hivi ndo nimejua kwamba Julia ananipenda. Kwa hiyo ina maana alikuja kuniona mimi, si ndivyo?
Ndio, sije kumwona nani? Sije kumwona mrembo wake. Na mimi nikamwambia aje kwamba Sweet kule anaumwa, anajisikia vibaya tangu jana hajala. Nikaanza kumpa maneno sasa ya. Akasema sina mbii, basi kuja tu niondoke, nitakuja siku nyingine.
Kwa alionyesha kujali, lakini kuna hofu.
Ndio.
Kweli.
Kasema tena, nikamwambiaje hajala kabisa siku nzima. Unaona? Akasemaje? Basi unampatia chakula kwa wakati, bembeleze tu. Unaona? Anakupenda sema tu anavunga.
Na mimi najua hivyo kwamba ananipenda sana. Lakini usijali. Taratibu nitamuingiza kwenye mfumo.
Ee Mwenyezi Mungu, ni nini hiki kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona kila kukicha mitihani inazidi, majaribu yanazidi. Huyu kaka anataka nini kwenye maisha yangu?
Nipe muda wa kupumzika hata kwa kipindi kifupi tu. Moyo wangu utulie. Naishi kwa hofu na mashaka kila siku. Kuna waza leo litatokea lipi, kesho kitazuka kipi. Sijawahi kuwa na amani. Hapana, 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 hapana. Switi ni mdogo wangu. Switi ni mdogo wangu, pamoja na yote yule ni ndugu yangu. Siwezi kumnyima furaha. Ee Mungu, naomba nipe uvumilivu, nipe ushupavu kwenye haya yanayoendelea. Sasa amekuja hapa nyumbani kufanya nini? Kila kukicha matatizo. Ananisababishia matatizo. Naonekana mimi ndo mchawi kwenye familia yangu. Sio kweli. Sasa mimi kosa langu nini? Sijui chochote. Sijui chochote mimi. Nifanye nini? Nifanye nini?
Mimi najua lazima angefika hapa. Najua Juli mimi ananipenda. Lakini sijui ni aka kachawi aka. Sasa taratibu mimi nitamuingiza kwenye mfumo. Yaani nitamtengeneza awe wa kwangu peke yangu.
Kama nakuona vile. Mwenza hapa mimi nasubiria tu kuvaa nguo zangu zile nipendeze, nishike hiyo shela yako.
Nikuhakikishie utavaa. Mimi sweet utavaa. Sijui nimpigie.
We naye, achana naye.
Nimpigie eti.
Kwa kwangu kuja sasa hivi, wewe tu baadaye atatutafuta. Usiwe na haraka.
Mimi nilijua sweet siwezi kushindwa na jambo. Ningeshangaa sana.
Sasa siku moja nawe ujiongeze. Si unapenda kujisnap? Siku moja chukue picha nzuri alafu mtumie.
Picha nzuri ninazo na anazijua na nishamtumia nyingi.
Sasa hapo chukua video ya kumshtua, chukua video nzuri nzuri, eh. Una wewe.
Kwa nivae hivi hivi, si ndivyo?
Hivyo hivyo.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa.
Umetoka wapi mzee? Maana hujaniaga hapo umeondoka. Alafu mzee kakuulizia hapa. Nikamuongopea tu umetoka umeenda mazoezini.
Kuna mahali nilikuwepo tu. Afu umefanya vizuri sana kumdanganya mzee. Sasa na siku zingine hata nikitoka night nikiwa sipo, unafanya kama hivyo sasa mzee. Sawa?
Sawa, achana na hayo. Vipi mgonjwa? Hali yake inaendeleaje?
Mgonjwa gani?
Si Switi jamani, unajua unafikiri sisi tuna mgonjwa gani zaidi ya Switi?
Alafu ngoja nikwambie kitu. Mimi nilienda kufuatilia mambo yangu mengine. Sikuenda kufuatilia mgonjwa sijui nini. Kwa mimi habari za mgonjwa sijui. Alafu sio unaniuliza masuala ya Switi mimi. Sawa?
Sawa kaka. Pengine unaweza kaona kujali sio sahihi kwako kwa sababu sio maumivu yako. Lakini kumbuka yule anakupenda. Jaribu basi hata kuwa mstaarabu kidogo, unaenda ukamuona. Hata kama unaonyesha kama kutokujali, unaenda hata mara moja basi ukamtembelea hata kidogo, unamsalimia, anajisikia faraja kidogo. Sio unavozila kama hivi. Hiyo sio nzuri kaka.
Ngoja nikwambie kitu Jose. Mimi nina vitu vingi sana vya kufanya. Yaani nina mambo mengi sana ya kufuatilia. Alafu yule Switi ni mtu mzima unajua. Alichokifanya yeye anakielewa. Haiwezekani yeye asababishe shida alafu sisi ndo tuhangaike. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usiwe unaniuliza habari za Switi.
Pole sana kwa yaliyotokea.
Tunaweza kusema asante Mungu.
Mpaka leo binti yuko vizuri, tunashukuru kwa kweli.
Na pia niombe samahani sana. Najua alisababisha mambo haya ni kijana wangu. Binti, msamehe tu kijana. Najua atakuwa alipitiwa, lakini nakuahidi ni lazima akuoe, kwa sababu najua mimi nitazungumza naye vipi. Unajua mama, vijana wana mambo mengi sana. Kwa hiyo mniwie radhi kwa yaliyotokea hapo nyuma. Mimi nitazungumza naye na tutayaweka sawa. Na switi, yani weka mategemeo kwamba ndoa lazima iwepo. Sawa sawa, eh? Sasa usijaribu tena kufanya vitu kama hivyo, ni hatari. Sumu sio nzuri sana kwa binadamu. Lakini pia nikupe pole.
Asante baba. Mimi nampenda sana Juli na niko tayari hata nikisubiri mawazo yake. Labda kwa sasa nafikiria tofauti, lakini nitamngojea na kuomba sana babangu. Yeye ndo aliyobeba ndoto yangu. Kwa hiyo nitajisikia vizuri kama nikiwa naye.
Kwa kweli nimefurahi sana kusikia maneno ya subira kama hayo. Maana hata wahenga walisema subira huvuta heri. Ukiwa na subira utapata kilicho sahihi. Na narudia tena kusema, Juli ni wa kwako. Hawezi kuwa mwanamke mwingine.
Kiukweli nimefarijika sana kwa sababu wewe ni mzazi, na siku zote mzazi akiamua la kwake mtoto hawezi kupinga. Kama hivyo umeona, binti yangu alitaka kabisa kujitoa uhai wake kwa sababu ya Juli. Hivyo basi nakuomba kwa upande mwingine nikuite shemeji yangu kwa sababu ni rafiki wa mume wangu marehemu. Hebu basi nenda kakae na kijana, kazungumze naye. Aache sasa mambo ya utoto. Akajikute yeye sasa kashakuwa. Aende akajue kabisa kwamba sasa hivi utoto uishe. Atakuwa hivi paka lini? Leo tuko hai, kesho hatupo. Ina maana tutashindwa kujisimamia wenyewe. Tunatengeneza huu uwiano huu ili hata kesho na kesho kutwa basi na wenyewe pia wakaianzishe familia yao wakiwa bora kwa kuwatengeneza sisi wazazi. Shemeji yangu, nakuomba sana tena sana. Natamani hii furaha mimi nishuhudie siku hiyo ya ndoa ya mwanangu nikiwa hai. Natamani siku moja nimuone mwanangu kafunga ndoa na mwanaume anayempenda, tena nikiwa hai nashuhudia hilo tukio. Nitafurahi sana.
Shemeji, hilo niachie mimi. Kijana wangu mimi ndio nilimlea, anamjua. Kwanza hana shida yoyote, lakini sijui kwa nini aligeuka ghafla kiasi kile. Na imani atakaa sawa, msijali.
Sawa. Switi. Basi nenda mwanangu kamwandalie baba hata kinywaji. Sawa.
Shemeji, wala msihangaike. Mimi nilikuja tu kuwaona kwa sababu ya haya matatizo yaliyotokea. Naomba tu mniruhusu niende.
Tunashukuru. Tunashukuru shemeji, lakini kinywaji tu. Sio chakula, yani ni kinywaji tu. Unawezaje kukataa kati hapa kwako?
Shemeji, hapa mimi ni nyumbani, siwezi kukataa chochote kile. Naomba tu mniruhusu niende.
Haya, shemeji yangu, mimi niseme nini tena? Karibu tena. Hapa ni kwako muda wote.
Karibu tena baba. Msalimie Juli.
Haya, salamu zimefika. Ila ukae salama eh?
Mm-hmm.
Look into your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati utupi chance, shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio wa hadhi yako. Ndo maana mi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndo maana mi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Hii ndoto ina maana gani? Kwani ni nini hiki jamani? Kwa nini mpaka namuota? Kwa nini mpaka aje kwenye ndoto yangu jamani? Na kwa nini yeye? Hapana, hiki kitu sitaki kitokee kwenye maisha yangu. Sitaki kitokee. Ni Mungu niepushe na hizi ndoto za ajabu. Niondolee hizi njozi. Yananishika kabisa yani. Anaenjoy. Hapana, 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 hapana. Alafu na mimi najichekesha kabisa. Alafu kumbe nililala bila kusali. Namuona kabisa ibilisi yupo kazini. Natakiwa kufunga maombi ya kukemea upuuzi.